A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wadh-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kitabu chake, am hasibtum, je, munadhania nyinyi waumini, an tadkhulul jannata, kuwa mutaingia peponi, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, na yasiwapate nyinyi yale yalowapata wale waliokuja kabla yenu. Masahaba radhiallahu anhum, mpaka leo tunasema radhiallahu anhum, wanapotajwa wamepitia mateso, wamepitia adhabu, wamepitia mitihani. Mpaka leo dini imefika kwetu, haikuwa jambo rahisi. Je, sisi pia tunataka kuingia kwenye pepo? Tunataka kuwa watukufu kama wao bila ya kupitia mateso kama hayo? Masatuhumul ba'sa wadharra wazulzilu, walipata mateso, walipata shida, walipata na mitihani mikubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba hawa watu walipata dhiki kubwa kwa ajili ya kumtetea Mtume alayhi salatu wassalam, hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni aya ina maana kwamba mateso yaliendelea kwa muda mrefu bila kupata nusra, mpaka Mtume alayhi salatu wasalam awe atauliza mataa nasrullah, ni lini nusra ya Mwenyezi Mungu? Ina maana muda ulikuwa mrefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ala inna nasrallahi qarib, wabashirie na kuambia kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Hili ni mifano natuonesha. Ikiwa leo tunataka kueleza wale ambao kwamba walioadhibiwa, wale waliopata mateso kwa ajili ya kutetea dini ya Uislamu, kwa ajili ya kumtangaza Mtume alayhi salatu wasalam, kwa ajili ya kutufanya sisi leo tuwe watu bora, tuwe umma bora, tuwe umma ambao kwamba twatarajia kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wengi walioadhibiwa kwa ajili ya Uislamu. Kina Bilal twajua kisa chake, kina Ammar bin Yasir twajua kisa chake, kuna Sumeya mamake Ammar bin Yasir, kuna babake Ammar bin Yasir na wengine wengi ambao kwamba waliadhibiwa kwa mateso mbalimbali. Lakini mimi nitamweleza Suhaibu Rumi katika wale maswahaba waliopata mateso. Mimi nimechagua kumtaja huyu Suhaibu Rumi. Suhaibu Rumi huyu ni sahaba ametajwa kwa jina la kwamba ni mtu wa Rum, lakini kihakika huyu si mtu wa Rum, bali huyu alikuwa ni Mwarabu baba na mama. Ni kabila ya babake ni Banu Numair na upande wa mamake ni Tamimi. Kwa hivyo wote katika makabila ya Kiarabu, babake na mamake walikuwa ni Mwarabu. Kwa nini aliitwa Suhaibu Rumi? Kwa sababu wakati wa nyuma kabla ya mtume kutumilizwa kwa miaka miwili, katika tarehe inavyoeleza, ilikuwa babake ni katika wale viongozi, ni watawala wa Ubalad, mji ambao kwamba babake alikiitwa Sinanu bin Malik. Sinanu bin Malik ndio babake Suhaibu. Kwa hivyo Suhaibu ni Suhaibu bin Sinan. Babake alikuwa ni katika waongozi wakati huo, na alikuwa ni katika ufalme ukitawaliwa na Kisra Malik al-Furs. Yeye ni katika viongozi, na Suhaib ndio katika vijana wa Sinani alikuwa akimpenda sana, babake alikuwa akimpenda kwa sababu alikuwa ni kijana mrefu, ni kijana ambaye kwamba alikuwa babake akimuona yuwafurahikia, ni kijana anayemtegemea, ni kijana anajua atakapokuwa atakuwa katika vijana bora wenye kufanya yale mambo yanayostahiki. Basi siku moja mamake Suhaib Walitoka na wafanyaji kazi wake na walinzi wake wakaenda kutembea sehemu ya Iraq, matembezi tu kama kawaida, pamoja na walinzi. Ghafla mwida wakajiliwa na watu ambao kwamba ni msafara ukawajilia, ukawaua wale wafanyaji kazi, wakateka, wakachukua mali, wakateka watoto baadhi yao. Nao ilikuwa hili ni grupu ambayo kwamba inatoka Rum. Basi katika wale ambao kwamba walioshikwa mateka, mmoja ni Suhaib, akachukuliwa wakaenda naye. Kama tunavyojua zamani, anayetekwa alikuwa akifanywa ni mtumwa, yeye akauzwa katika soko la watumwa lililoko Rum, akawa ni mwenye kuuzwa kuwa mtumwa baada ya kwamba atoka kwenye nyumba ya kifalme, nyumba ya wakubwa, leo akawa mtumwa na Warumu. Basi akapitia hali kama hiyo, leo amenunuliwa na huyu anafanya kazi hapa, kesho ni huyu, kesho ni huyu. Akatembea sehemu nyingi katika nyumba za Rumu na akapata kujua tabia za Warumu, hali zao, akhlaki zao, yale mambo ambayo kwamba walikuwa akisema madharau makubwa. Suhaib akapata kupata kujua zile dhulma zao ambao walikuwa wakifanya kuwafanyia watumwa na watu wengine. Basi pamoja na kwamba Suhaib alikuwa Rum, lakini hakusahau kwamba yeye ni Mwarabu, na akawa bado anatamani ni siku gani ambayo kwamba atajaliwa awe ni mwenye kurudi kwa watu wake. Moja siku moja amekaa na bwana wake, ama tuseme lugha nyingine bosi wake, akaja katika mwanachuoni wa Kinaswara, kuhani mmoja Kinaswara. Alipokuja akamweleza bwana wake, yani bwana bosi wa huyo Suhaib, kwamba karibu atatoka mtu Maka, atatumilizwa mtu Maka, huyu atakuwa ni mtume na atakuja kubashiri mambo ya Nabii Allah Isa, na atakuwa ni mwenye kuzungumza ukweli, na atakuwa ni mwenye kuondosha dhulma, yani kuwatoa watu kwenye dhulma kuwapeleka kwenye mwangaza. Suhaibu kusikia mambo kama hayo, moyo wake ukazidi kuwa na hamu kwamba yeye atafanya njia gani mpaka atoke Rum akimbie aende Maka ili akamuone yule ambaye kwamba atatumilizwa. Basi siku moja akatafuta njia, akapata njia, akatoroka, akawa ni mwenye kuelekea upande wa Maka, akaingia Maka. Alipofika Maka, yeye ni mgeni, hana jamaa, hana yoyote. Ikabidi sasa aangalie atashikamana na nani, atakuwa rafiki na nani. Akashikamana na Abdullah bin Judan, wakashikana pamoja, wakawa ni wenye kufanya biashara pamoja mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambariki, akawa ni mtu mwenye uwezo, mtu mwenye mali, mtu ambaye kwamba anajulikana kwa biashara. Pamoja na kwamba yeye anafanya biashara, lakini lengo lake bado liko kwenye moyo. Afikiria ni namna gani atampata yule mtume ambaye kwamba alibashiriwa na ule kuhani. Basi kila siku fikra hiyo inamjilia, lakini hawezi kuuliza, bado ana hofu, amenyamaza. Mmoja siku moja katika kutembea kwake kapambana na mtu mwingine, akamwambia kwamba Muhammad bin Abdullahi ashatumilizwa, yeye ndio mtume wa Mwenyezi Mungu, analingania watu, yad'u nasa ila al-iman billahi wahda, alingania watu kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake, wayahudhuhum ala al-adl wal ihsan, na ni mwenye kuwasongeza watu ili watu wafanye uadilifu na wafanye wema, wayanhahum anil fahshai wal munkar, na anawakataza watu wasiwe ni wenye kufanya mambo machafu na mambo ya munkar. Basi Suhaibu pale pale akamuuliza, huyu atapatikana wapi? Huyu mwenye sifa hizi mnasema ni mtume, atapatikana wapi? Yule mtu akamwambia, enda kwenye Daril Arqam bin Abil Arqam, utampata kwenye hiyo nyumba. Yeye ndiyo anafundisha watu wake mambo ya dini yake na mambo ya imani. Basi Suhaib akakaa, baada ya muda akawa ametafuta njia akaenda. Kufika mlangoni akamuona Omar bin Yasir. Baada ya kuulizia nyumba iko wapi, akafika akamuona Omar bin Yasir, akamwambia, ya Omar, wafanya nini hapa? Wataka kitu gani na kuona mlangoni? Omar bin Yasir naye akamuuliza, na wewe wataka kitu gani?
Ule akamwambia, mimi nimekuja, nimeambiwa kuna mtu anaitwa Muhammad ni mtume, nataka kumsikiliza maneno yake. Ammar bin Yasir akamwambia, hata mimi lengo ambalo kwamba nimenileta hapa ni hilo. Wote wakaingia ndani, wakawa ni wenye kusikiza, kama tunavyoambiwa kwamba huwezi kukabili uso wa mtume wala kusikia maneno yake, hata kama wewe una roho mbaya namna gani, isipokuwa imani itakuingia, kwa sababu ni maneno yanayotoka kwenye roho, ni maneno ya ukweli, ni maneno kama tulivyoambiwa, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Basi imani ikazidi, wakaslimu, wakakaa muda mrefu kusikiza maneno ya mtume mpaka kukaingia giza, kwa sababu aliambiwa aende kwa siri asionekane. Lau ataonekana ataadhibiwa, na yeye hana mwenye kumtetea, yeye ni mgeni. Basi ilipofika usiku, mji umekuwa shwari, giza limeingia, akawa ni mwenye kutoka na Ammar bin Yasir, wakarudi majumbani. Hii hali ikawa yaendelea kwao, yani Suhaib ikawa imani ishakita, hakuwa ni mwenye kurudi nyuma kutoka wakati huo, japokuwa ni mwenye kufita ndani yake na mateso mbalimbali, akaanza kujulikana kwamba yeye ni mmoja amefuata Muhammad. Basi akawa ni mwenye kuteswa. Kama tunavyojua siku zote mtu mnyonge ndio anayeteswa, mtu ambaye kwamba hana watetezi anakuwa ni mwenye kuteswa. Ulimwengu ule mpaka wa leo, kama ni mtu ambaye kwamba wewe ni mnyonge, huna uwezo, huna watu, huna kukutetea, basi unakuwa ni mdhalilifu mbele ya watu. Suhaib akakaa mpaka Mtume alayhi salatu wasalam akatoa amri kuambia masahaba waende Madina, na yeye pia akataka kugura, lakini ikawa amewekewa watu wa kumfuata anapokwenda wamchunguze ili asitoke. Kwa nini wanamchunguza? Sababu kubwa ni kwamba huyu alikuja akiwa hana chake, leo amekuwa tajiri. Vipi agure huyu na mali yake, achague abakie hapa ama amfuate Muhammad atuachie mali? Hii ndio hali ilivyokuwa. Mali hajaiba, hajampokonya mtu, hajadhulumu mtu, bali amefanya biashara mpaka Mwenyezi Mungu akamfikisha kiwango kama kile. Lakini hii ni hali ilikuwa hata wakati wa nyuma, watu walikuwa namna hiyo kabla ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu asema, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Hawakuwa wale ni wenye kuteswa watu wa nyuma, isipokuwa wao walikuwa wakisema la ilaha illa Allah, yani kwa ajili ya kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wakiteswa watu kama hawa. Basi Suhaib mpaka Mtume akagura, ikawa bado yeye anatafuta njia namna gani atatoka, ataenda zake wapi? Ataenda Madina kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Anapoenda wako watu nyuma wanamchunguza na kumfuata. Siku moja akadai kwamba ataka kwenda haja. Wale wachunguzi wakasema kweli, mwacheni aenda haja huyu. Suhaib akaenda akatafuta njia akakwepa, akawa ni mwenye kwenda. Wale wakatanabahi baada Suhaib ashaenda kwamba huyu mtu si haja, huyu ana lake, mbona amechelewa? Wakaanza kufuatilia, wakampata. Suhaib akawaambia, nyinyi mnanijua vizuri, mimi ni shujaa, mimi ni hodari wa kurusha vembe. Kwa hivyo na chembe changu kinachotoka kikitoka kimoja kinampata mtu mmoja, nitawapiga kwa uta hizi vembe nitawapiga, na wanaobakia nitawaua kwa mapanga, ama munipatie nafasi niende. Wale wakamwambia, namna gani wewe umekuja ukiwa maskini hauna chako, leo umekuwa na mali mengi, ugure pamoja na mali yako, haiwezekani. Suhaib akamwambia, niwaulize, lao mimi nikiwa tayari kuwaonesha mali yangu yote na mchukue mali yote ili muniruhusu mimi niende nigure niende kufuatia Mtume alayhi salatu wasalam, mtanikubalia? Wale wakamwambia taban, kama uko utafanya hilo enda zako, bora utuambie mali yako yako wapi. Sababu wale walikuwa haja yao ni ulimwengu, na huyu haja yake ni pepo. Na alisoma akaambiwa na Mtume alayhi salatu wasalam kwamba pepo imezungukwa na matukivu, ni mpaka upate dhiki na shida ndio upate pepo. Kwa hivyo hakujali, na alijua pia kwamba ulimwengu ni muda mchache, kwa hivyo hata mali akikaa nayo atakuja yaacha, lakini pepo ni mahali atakaa milele. Kwa hivyo Suhaib akaamua kumfuata Mtume na kuacha kila kitu. Kufupisha fupisha, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa Quba, mwida anamuona Suhaib huyu ametokea. Mtume alayhi salatu wasalam kumuona Suhaib ametokea, Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, rabiha albayu ya Aba Yahya, rabi albayu wakararaha thalatha, yani akamwambia biashara yako imepata faida, biashara yako imepata faida. Yani wewe uliuza nafsi yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ukakubali kuacha kila kitu chako. Kwa hivyo hiyo biashara ya kuuza nafsi yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu imepata faida. Suhaibu akazidi kuwa na furaha, akamwambia Rasulullah, hakuna mwingine aliyekwambia isipokuwa ni malaika, yani ni Jibril, kwa sababu hakuna anayejua kitu gani kimenitokea. Wakati huo hakuna masimu, hakuna mawasiliano yoyote. Nyuma Suhaibu alipokuwa yeye waenda, kila dhiki ikimpata, hana mbele, hana nyuma, hana chake, hana hata peni. Lakini wakati akikumbuka maneno ya Mtume, akikumbuka uso wa Mtume, ilikuwa nishati yake ikirudi na akiendelea na safari. Akiona balaa na dhiki zimemjilia, yeye anavuta ile picha, yale maneno Mtume alikuwa akiongea, ile hadithi alikuwa akipatiwa, Qur'ani alikuwa akisomewa, pepo alikuwa akielezwa, moto akielezwa. Basi Suhaibu alikuwa akiwa na nguvu na akaendelea na mwendo. Basi akafika kwa Mtume alayhi salatu wasalam Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha. Mwenyezi Mungu asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardhati llah wallahu raufun bil ibad. Mpaka hapa inshallah itakuwa tumetabaruku kueleza wale walioteswa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.